Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wameuteua uongozi wao dhidi ya madai ya ufisadi, wakiukashifu upande wa upinzani kuendeleza hoja hiyo ili kudhalilisha uongozi wao. Kama anavyoarifu mwanahabari Geff Kirui, viongozi hao waliokuwa wakiongoza mkutano wa kwanza wa baraza la usimamizi wa chama cha Jubilee wamezindua makundi ya kuongoza kampeni ili kukabiliana na muungano wa upinzani CORD.
Madai ya ufisadi katika serikali ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto yakichipuka kila kukicha. Wawili hao wamepuuzilia mbali madai hayo, wakisuta upinzani kucheza siasa za kuidunisha serikali ili kujipatia umaarufu.
You must understand a man and his thinking. Backwardness, backwardness, pettiness, pettiness, pettiness. You know?
Viongozi hao walikuwa wakizungumza wakati wa mkutano wa kwanza wa baraza la usimamizi wa chama cha Jubilee tangu kuzinduliwa mwezi Septemba. Wawili hao walipigia umaarufu serikali yao, wakisema uongozi wao umewawezesha Wakenya kunufaika zaidi kwa miradi ya maendeleo.
Kusema ati nimesema uongo asimame, ati nimeambia Wakenya uongo. Yeah. Asimame, tushindane, nimpeleke kijiji kwao nyumbani, nimuoneshe huyu jirani yako ako na stima hana. Yeah.
Musalia sijui miaka 30, ule Kalonzo miaka 35 sijui, ule Kitendawili miaka 20 na kitu, ule mwingine wa matatizo miaka 10 na kitu, karibu inafika 20. Hiyo hesabu yote miaka yao inakuwa miaka 105. Hiyo miaka 105 waliendesha serikali. Mbona ilichukua serikali ya Jubilee kuja kutoa Wakenya ambao wameunganishwa stima kutoka 2.3 million to 5 million?
Lakini kando na masuala ya uongozi wao, matarajio ya wengi kwamba mkutano huu ungekuwa wa kutangaza wakuu wa chama ulizimwa, ikibainika kwamba waliokuwa wakishikilia vyeo kwenye chama cha JAP kabla ya kuvunjwa kwake wataendelea kushikilia nafasi hizo.
Siku 90, 90 days baada ya uchaguzi mkuu ujao, tutafanya uchaguzi wa chama kuanzia mashinani mpaka National Delegates Conference ichague viongozi ambao wananchi wataamua kusimamia mambo ya chama.
Wakati huo wakuu wa chama wametoa hakikisho kwamba uchaguzi wa mchujo utafanyika kwa njia huru na wa haki.
Nominations za Jubilee za mwaka ujao zitafanywa by the Independent Electoral and Boundaries Commission.
Hata hivyo, wamezindua makundi ya kusimamia kampeni za chama kwa kila jimbo, awali yakijulikana kama mikoa. Ni rasmi sasa kwamba chama cha Jubilee kimezindua kampeni zake, makabiliano yakitarajiwa kuanza kati yake na vyama vingine ambavyo vinanuia kurai kura kutoka kwa wananchi kwa matayarisho ya uchaguzi mkuu mwaka 2017. Geff Kirui, Dira ya Wiki, KTN News.